Mtazamaji wa Roc TV, karibu sana bana. Jumapili nyingine tulivu sana. Mimi niko poa kabisa. Tuko na Therapy Group ambao Mungu amewapaka mafuta sana. Wametuanzia ibada yetu vizuri, tunaamini uwepo wa Mungu uko mahali hapa sasa. Ebane, jina langu naitwa Zamoyoni Alex. Kama kwanza ndo unawasha TV yako, kipindi hewani ni Sauti Therapy. Na leo Mungu ametupa neema nyingine ya pekee sana. Moja kwa moja twende tukazungumze na mtumishi wa Mungu JJJ. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mtumishi wa Mungu.
Nimefurahi sana kuongea nawe siku ya leo.
Na mimi nimefurahi pia.
I'm so blessed kuwa na mtumishi wa Mungu wa aina yako Jumapili ya leo.
Amen.
Nina matumaini hata mtazamaji wa Roc TV hapo alipo kuna namna alishawaona maserafi. Yaani ndo tumeanza. Amewaona maserafi tayari, ameona makerubi tayari, sasa huko mbinguni wakiwa kwa wanaimba.
Na makerubi. Ya, ndio.
Bana, karibu sana.
Nashukuru sana kaka.
Hii ni Roc TV.
Ndio.
Hauko mahali pengine, uko Roc TV.
Umeona?
Na uko kwenye ibada na madhabahu ya Sauti Therapy. Karibu sana. Watazamaji wanatamani kufahamu jina lako. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Joshua Lugendo.
Joshua Lugendo.
Almaarufu Makerubi.
Makerubi. Hivi watu wanapenda kukuita sana hivyo?
Wananiita Makerubi. Mimi kanisani hawezi ukija kanisani kwetu bwana huwezi ukiuliza Joshua utaulizwa Joshua gani?
Najua tutafanya ibada sana.
Yeah.
Natamani tuzungumze mambo mawili matatu. Bwana, siku 21, siku 21 za mfungo. Na kuna kitu nataka unieleze hapa. Mfungo huo. Ulipiga siku 21 za mfungo. Lakini kitu ambacho kiko interesting hapa, mfungo uliufanyia nje ya mkoa.
Yeah.
Nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nitamani nijue kwa nini mfungo ulikuwa special kiasi hiki ukafanyiwa nje ya mkoa. Ina maana atmosphere ya hapa imechafuka au ilikuwaje? Nataka nifahamu hii scenario ya wewe kufanya mfungo wa siku 21 nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa ni nini? Unaweza ukanipa story kidogo kwa ufupi sana.
Unajua kuna wakati fulani si lazima sana kulazimisha vitu vingine ufanye ukiwa mahali ambapo umepazoea.
Okay.
Kuna madhabahu ndio. Kwa mfano kama mimi nyumbani kwangu napoishi, chumbani kwangu kuna madhabahu, yani maana yake kuna mahali ambapo napiga magoti kila siku namuomba Mungu.
Wow.
Sasa kuna wakati inafika unasikia kabisa ndani sauti inakwambia nenda mahali fulani, natamani kuzungumza na wewe.
Okay.
Ndicho kilichonifanya ndani yangu nikatoka hapa nikaenda huko nilikokuwa kwa ajili ya maombi ya siku 21.
Okay.
Kwa hiyo nilienda nikafanya maombi, katikati ya maombi nikasemeshwa vya kusemeshwa, basi namshukuru Mungu mpaka sasa vinaendelea kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa yale yalikuwa ni maelekezo kwamba sasa nataka utoke katika nchi hii na uiendee ile nchi niliyokuahidia.
Yale yalikuwa ni maelekezo.
Aisee, ilikuwa ni umeenda milimani au ilikuwa ni nani?
No, sio mlimani. Kwa nimeenda
Sababu nilivyosikia ni ulienda nje ya mkoa nikajua sio ulienda msituni, labda shanga huko milima.
hapana. Ila actually ukisema milimani inaweza kaa ina mata. Kwa sababu nimeenda Mbeya.
Okay.
Mbeya si ni mlima? Mlimani kule. So nilienda Mbeya, nikavuka na Mbeya yenyewe nikaiacha mjini, nikaingia mahali fulani panaitwa Vwawa. Yaani hiyo sasa ni mkoa mwingine sasa, sio Mbeya tena, ni Songwe.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoingia huko nikaenda tena, nilipofika Vwawa mjini nikaingia tena kijijini ndani ndani tena.
Oh.
Kwa hiyo ikawa ni safari ndefu kidogo, lakini ni kwa sababu tu ya Mungu anataka kusema na mimi, lazima utii. So sikuwa na namna, ikabidi tu niende, mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amen kaka.
Bwana, wewe una cycle. Kuna watu ambao wamekuzunguka. Hiyo tunaitaga ni cycle.
Yeah.
Hiyo cycle yako ni watu ambao pia mnafahamiana wakati mwingine. Kuna watu ambao wako kwenye cycle yako wawili ambao ulikuwa wakati mwingine unasema watu kama hawa wao hawakutakiwa kabisa kuwa kwenye cycle yangu hapo. Hivi wapo watu kama hao, yani unajua kabisa hawa watu wawili kwenye hao watu 100 nao wafahamu. Hawa wawili hao wameingiaje huko kwenye hii cycle? Wapo watu wa hivyo ambao unaona kabisa da, hawa walikujaje?
Wapo. Wapo. Unajua nimejifunza kitu kimoja kwenye haya maisha. Ukiwa na watu, kila mtu ana faida na hasara. Lakini kuna watu ambao kila unapokuwa naye yeye ni hasara tu. Sasa hao watu wapo. Lakini sometimes anaweza akawa faida sio sana, lakini hasara ni kubwa kuliko faida. Kuna mtu unajua unaweza ukashare naye idea kwa mfano ya huduma au ya nini, lakini kuna namna anavyoipokea Ni yani yeye ni mwendo tu kukatisha tamaa. Ah, una hela wewe utafika hapo, utafanya iko, utawezea wapi ndugu yangu? Utafanya wapi? Utaweza wapi?
Okay.
Watu kama hao wapo. Lakini kuna mtu ambaye nikikuletea kwa mfano kama wewe, nikakwambia brother za moyoni, naomba idea yangu hii, naomba ni push. Kuna namna fulani wewe utaipokea na utajua, na hata kama hautakuwa na pesa, hautakuwa na chochote cha kunisaidia, lakini utaniambia tu ninaomba nikusupport hapa, hata kwa maneno unaweza ukaniambia.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna mtu yani moja kwa moja yeye anakuvunja moyo, yani una jambo lako sasa hivi unasema mimi nataka Joshua niuze mashati, si ndio?
Okay.
Alafu nakuja kwa za moyoni, mimi sina hela bwana rafiki yangu, ila nina wazo la kuuza nini mashati. Za moyoni badala ya kunisaidia wewe unanikatisha tamaa, hela utatoa wapi kaka? Utoe wapi hela? Uuze mashati, unaweza biashara wewe. Wewe unavyojiona unaweza biashara. Au watu wapo bro.
Okay.
Kwa hiyo hao watu unaozungumzia wawili wapo kwenye cycle yangu, wapo. Na ndo ambao wananifanyaga naongeza spidi ya kutaka zidi kufanikiwa zaidi.
Okay.
Kwa sababu kila ukienda ukimwambia na unaenda unamwambia makusudi, ili akikusema au akikuvunja moyo, basi wewe unaona akanivunja moyo, lakini mimi mbona hili jambo naliweza. Basi unapata ujasiri wewe mwenyewe, unafanya nini? Unalisimamisha lile jambo na unasonga mbele.
Okay.
Kwa hiyo watu wapo wa muhimu sana, ni muhimu sana.
Kumbe hawa watu ni muhimu sasa. Ni muhimu sana kwenye cycle. Nitaka tu kujua hivyo kwa sababu kama mtu anaweza akakunani akakuvunja moyo akawa ndo amekupa wewe speed ya kufanya vizuri, basi watu hawa hawataki kuondoka kwenye cycle kwa sababu wakiondoka hatutaendelea, si ndio hivyo?
Hawezi kuendelea kwa sababu kwanza hao watu ni kama vile jaribu linapokuja.
Okay.
Jaribu linakuja kwa mtu ili kumjenga, sio kumbomoa, sio kumkatisha tamaa ya kwamba hauwezi. Linakuja kwa mtu kwa mafunzo.
Okay.
Kwa maana yake wakati yupo kwenye jaribu na anafundishwa, kufundishwa kule kuna matokeo, kwa sababu mtoto hawezi kuingia, mtu yoyote hawezi kuingia darasani akasoma alafu kusiwe na matokeo. Unaweza kunielewa?
Okay. Ya kabisa.
So hao watu wapo kama jaribu, mimi nawachukulia kama jaribu kwangu, kwa maana ya kwamba kila ninapokutana nao, ninapomshirikisha jambo langu lolote liwe la muhimu linalonihusu, najua kabisa hapa linanigusa moyo wangu, akinijibu tu fyongo vibaya, yani mimi ananipa akili sasa, okay, hapa natakiwa niongeze hiki ili niweze kufika wapi kule ninakotaka kufika.
Wow.
Lakini ingekuwa na watu ambao kwenye cycle yangu kila ukimpelekea jambo anakuambia tu okay, ili sasa tufanye kitu kimoja, ili naweza, ili unaweza kufanya. Sasa ili ngoja tukutane na mtu fulani atatupa shilingi fulani au atatuambia hiki na hiki na hiki, afu tutafanya nini? Tutavuka. Unaweza kunielewa?
Okay.
Kwa hiyo hao watu wapo kutujenga, kutusababisha tupate nguvu ya kufanya nini?
Wow.
Kusonga.
Mtazamaji wa Roc TV, wewe ambaye una cycle na kuna watu ambao huwa ukiwaangalia siku zote wanakupaga negative energy. Hawa watu ni wa muhimu sana. Hatushauri kwamba uwe nao, lakini kuna watu ni muhimu wakae hapo, maana wanakupa akili na wanakuwa kama catalyst, yani kama kichocheo cha kukusogeza wewe. Kuna scenario moja natamani niijue kwenye wimbo wako. Scenario ya wimbo wako kuimbwa na timu nyingine. Nafikiri kitu sana watu wamekuuliza, lakini mimi nilitamani pia nielewe ulihandle vipi?
Yeah.
Nafikiri ni nyimbo ya Maserafi. Ulihandle vipi ile issue? Na kwa sababu ninajua kuna mambo ya copyright. How do you get hizo stahiki zako kutokana na ule wimbo? Sababu miaka miwili iliyopita nilisikia unahojiwa na kituo kimoja hivi cha redio, ukaielezea hiyo issue, lakini sikusikia mwisho kama ulisema stahiki zako zimekuwaje. Sasa miaka imepita. Kwa kama nyimbo inakuwa na viewership, ina maana mtonyo pia umeongezeka. Hebu nielezee scenario ilikuwaje kwa ufupi, na unapata zile stahiki zako.
Scenario ilikuwa wale watu walichukua wimbo, walisikia kanisani, nafikiri kanisani. Makanisa mengi walikuwa washaanza kuimba kwa sababu before ya kutoa ule wimbo tayari nilikuwa nishaanza kuimba kwenye makanisa mengi, kwenye makusanyiko ya vijana. Kwa sasa wakasikia, wakachukua, wakarekodi. Alafu kuna siku moja wakati nimeitoa ile wimbo 2019, Mmoja akanitafuta, kijana tu mmoja, mimi sikusave namba yake actually. Namba ilikuja ngeni.
Okay.
Kwa hiyo aliponitafuta akaniambia, bro, tumekutafuta, hiyo nyimbo ulioitoa ni ya kwetu.
Kwa kumbe wao ndo walianza kukutafuta kwamba umetoa nyimbo yao.
Yeye alinitafuta. Nikamwambia nyimbo yao. Nikamwambia hii nyimbo ni ya kwenu kivipi? Mbona anashindwa kuelewa? Akaniambia sisi hiyo nyimbo ndo ya kwetu na tumeirekodi na tutakutumia audio. Ni maanake tuseme ni frame ya hiyo nyimbo kabla hawajafanya wao live recording.
Okay.
Nafikiri walishafanya, sikumbuki sana. Kwa hiyo wakanitumia, mimi nikasikiliza ile frame, haikuwa na maneno. Nikasikiliza tu melody, nikasikiliza arrangement ya kila kitu vile vile walivyofanya. Nikasikiliza, mimi nikamwambia okay, cha msingi hapa tusibishane. Mimi sitaki kubishana na watu na wala sigombanii kitu ambacho sina uhakika nacho. Mimi najua hii nyimbo nilipewa na nina maelekezo nayo.
Okay.
So kama mna uhakika ni ya kwenu, basi nyinyi muwe na amani, ninyi endeleeni nayo. Lakini nataka muingie YouTube account yangu. Mkiingia andikeni tu Joshua Lugendo. Msiandike kingine chochote, andikeni Joshua Lugendo. Mtakutana na hiyo nyimbo. Wakakutana na clip ya nyimbo ambayo nilirekodi mwaka 2015.
Zamani kweli.
Sawa?
Alafu kipindi hicho wanakuambia wao ulikuwa mwaka gani?
2015. 2019.
Kwamba ndo nyimbo sasa wameitoa, wameitunga 2019.
Wao ndo
Nyimbo ambayo ishapostiwa 2015.
2015.
Okay.
Hiyo clip tulirekodi kwa, tulikuwa naimba kanisani, tukarekodi hiyo clip, mimi nikaiomba nikaiupload YouTube. So ikawa imekaa huko YouTube. Watu wakawa sasa wanaiona, wanafanya nini? Wanaichukua, wanaanza kuimba. So ambacho mimi nimejifunza na nimekiona kwao ni kwamba walitaka kama vile kuni attack
Okay.
ya kwetu hivi, alafu sasa wajui. Mimi nikamwambia nyinyi hiyo nyimbo inaweza kama mnataka kurekodi. Nyinyi kama mnataka kurekodi na mmerekodi, muweni tu na amani. Lakini mimi hiyo nyimbo nina hati miliki nayo na wala sitaki kugombana na mtu. Tumeenda tu kiustaarabu, tukamalizana, wakakubali kwamba nyimbo ni ya nani? Ya kwangu.
Okay.
Sawa. Nikashangaa baadaye wiki mbili si wiki tatu baadaye wametoa. Na mtu wa kwanza alinifuata, nakumbuka ni dadangu anaitwa Rehema Sifuku.
Rehema.
Namuita dada si kwa maana ni mkubwa kwangu, ni mdogo wangu Kwa sababu tumeimba wote kwa, tumeanza kuimba kwa tangu tukiwa wadogo.
Okay. Okay.
So akanifuata akaniuliza, kaka, haya mambo ni vipi? Mbona sielewi? Nikamwambia ngoja nitakujibu. Wakati huo nipo kwenye management. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nina nguvu sana, lakini nguvu kubwa iko wapi? Kwenye management.
Okay.
Nikaenda nikaliwasilisha kwa management. Bwana management, hii kitu kimekaa 1 2 3 4 5. Wakaniuliza imekuwaje, uliwasiliana nao? Nikamwambia wamenipigia na nikawapa kila kitu ambacho wanatakiwa kukifanya. Wakaniambia ngoja tudili nao. Wakawasiliana nao, sijui mimi sikufuatilia tena.
Tujibu nani?
Baadaye wakaja akanitafuta kiongozi wao mmoja kwa jina na muhifadhi. Alivyonitafuta akataka kuonana na mimi uso kwa uso.
Kabisa.
So tukakaa chini, akanielezea. Akaniambia bwana, sisi tumeimba tu kama vile ibada, hatukuimba tu kwa maana ya kwamba eti tunataka tuingize hela sio. Nikamwambia lakini mmeweka YouTube. YouTube manake lazima hiyo kitu inajulikana ni nyimbo ya ina hati miliki. Sasa mnapofanya hivyo manake ni nini? Je, inakuwaje? Nikamwambia okay, basi mngetambua basi hata mngeandika tu bwana, mrecognize kwamba ni mtu fulani amefanya nini.
Recognize kwamba labda written by Joshua Lugendo.
Yes. Sasa baada ya kuwapa hicho kitu ndo wakaenda wakabadilisha ile title ya ile nyimbo. Mpaka leo iko hivyo hivyo. Mpaka leo. Mimi sikutaka sana kubishana nao, sikutaka kuhangaika nao. Nilichokifanya nikamwambia tu mimi niliacha management. So management kama ilivyoshindwa kudili nayo, mimi basi nikaliacha, nikasema tu ikiwa ni Mungu amekusudia iwe ni ya kwangu, basi acha tu iende huko. YouTube is not a deal sana. Mimi kwangu nachokitaka ni roho za watu ambazo nimetumwa kwazo, basi zifanye kazi. So kwa masuala ya stahiki sijafuatilia mpaka kesho.
Mpaka leo.
Mpaka leo, yani sijai kufuatilia.
I say, ni moyo wa Mungu. Nafikiri Mungu alikupa ni neema pia. Kuna mtu asingeelewa, lakini mimi nakuelewa kwa sababu nakumbuka nilipokuwa nikisikiliza interview hiyo uliyofanya, ulisema Mungu alikupa maelekezo kwamba akamwambia Joshua, huu wimbo sio wa kwako.
Yes.
Nimepitisha tu hichi kitu kwako, Ni kwa ajili ya watu waniabudu mimi. Nafikiri hiyo inaweza ikawa ni sababu pia kuona wakati mwingine waache tu.
Ndio, ndo sababu kubwa.
Mungu akubariki sana.
Presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.